Tiguo. Tumekubaliana hiyo kazi, mseme tuendelee namna hiyo. Na ya mwisho, tumekubaliana ya kwamba uchaguzi ilimalizika tarehe 9 mwezi wa 8. Kwani uchaguzi kuna yenye ilibaki hapa Tetu mnataka kufanya hivi karibuni? Si mlimaliza ya MCA na ya mbunge na ya seneta, hata ya rais mlimaliza? Sasa kuna watu wengine wanatuambia ati iko story ingine sijui ya saba. Sasa tumewaambia hawa watu wacheni mchezo, ama namna gani? Wacheni kutuhadaa. Mambo ya uchaguzi tulimaliza. Ile mambo tunataka kwa hawa watu ni mawili. Tumemwambia Bwana Kitendawili, nyinyi mumezoea tabia mbaya, mnalete fujo, ati maandamano, mnapiganisha watu, ati mnabebesha vijana mawe wapige polisi, mnaharibu biashara ya watu, mnaharibu mali ya serikali, mnachoma barabara, mnaharibu mali ile. Hiyo mambo yote tumesema going forward, hakuna tena maandamano ya fujo itafanyika katika taifa letu la Kenya. Ama mnasemaje watu wa Tetu? Si hiyo mambo ya maandamano tukomeshe na ikome kabisa. Na kwa sababu wamezoea hiyo tabia mbaya, wanalete fujo ati ndio waingie kwa serikali. Walikuja wakaletea fujo Moi, Moi akawapatia cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki, wakaenda na nusu mkate. Wakakuja wakazungusha Uhuru, wakaenda na handshake. Hii serikali ya mahasla hii iko hiyo maneno kweli? Hii ya mahasla hakuna handshake, hakuna nusu mkate. Mtu ya kitendawili, kazi ambayo tumebakisha ni kuweka yeye kwa wheelbarrow mpaka Bondo. Hakuna kazi ingine imebaki. Ama mnasemaje? Si hiyo ndio kazi imebaki? Na ile kazi ingine ni kazi ya hawa vijana, tupange ajira ya hawa vijana. Niguo kana tiguo? Tunaelewana? So we are telling our friends, we can negotiate on many things, but we cannot negotiate on two things. We cannot negotiate on a handshake or nusu mkate, and we cannot negotiate on violence. Violence must stop, and there is no nusu mkate, and there is no handshake. Hiyo ingine tunaweza kuongea, ama namna gani? Neguo, tumekubaliana? Wale wanasema tumekubaliana hiyo maneno tu. Bas, hapa niko na ndugu yangu ambaye ananisaidia kusukuma hii kazi, anaitwa Rigathi Gachagua. Si mnajua huyo jamaa anaitwa Riggy G, awasalimie.